Habari ya saizi, tunaendelea na darasa letu la kutengeneza website kwa kutumia HTML, lakini bado kwanza tunasoma ile misingi ya HTML. Leo tutajifunza namna ya kuandika heading au vichwa vya habari. Tutafungua text editor yetu. Kipindi kilichopita tulisoma namna ya kuandika sentence na tuliandika nimeanza kujifunza kutengeneza web page. Sasa hapa tunaweza tukakopi syntax kwa sababu ya muda, tukakopi na tukafungua page nyingine, new file, tukaja kuipaste hapa. Sasa kama tulivyojifundisha kipindi cha nyuma kwamba kitu chochote ambacho tunataka kionekanike kwenye browser ni lazima kiandikwe katikati ya body, maana kutoka mstari wa 6 na wa 9. Sasa leo tujifundishe kuandika heading. Sasa katika HTML heading huwa inaanza namba 1 mpaka namba 6 na size yake hupungua kuanzia namba 1 mpaka namba 6. Namba 1 maana yake ile font size inakuwa ni kubwa. Hebu tuanze na heading 1. Tutaandika H1. Tutafunga na hii hapa tayari. Sasa hapa katikati ndo tutaandika, labda tuandike heading 1. Heading 1, na baadaye tutakuja kusave. Tutasave, labda tuandike ni heading, tutasave. Baadaye tutakuja kuiview katika browser yetu. Hii hapa itafungua kwa kutumia Google, itakuja heading 1. Sasa unaona hii kichwa cha habari font size yake ni kubwa. Tuandike ya pili, ya tatu mpaka ya 6. Hapa tuta copy, tutaanza kupaste, tutapaste 3, 4, 5, 6. Hapa tutaanza kubadilisha namba, tutaandika 2, hapa tutaandika 2, hapa tutaandika 3, hapa tutaandika 3, tutaandika 4, hapa tutaandika 4, hapa tutaandika 5, hapa tutaandika 5, 6, 6. Kwamba hizi huwa zinaanza na heading 1 mpaka heading 6. Hapa tutasema ni heading 1, hii itakuwa ni heading 2, heading 2 itakuwa ni 3, 3 itakuwa ni 4, 5, 6. Tuta save. Baadaye tutakuja kuiview katika browser, tuta refresh. Umeona? Kwa hiyo zinavyoandika kutoka heading 1 mpaka heading 6, maana ile font size inapungua.
Asante kwa kunisikiliza. Kuwa nami katika mfululizo wa vipindi vinavyofuata.